Shilole, habari?
Vizuri.
Unaongea na Mzalendo na piga simu kutoka Tuty TV, na hapa moja kwa moja unasikilizwa na wananchi. Pengine tunafahamu tuko katika kipindi kigumu cha kumpoteza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pengine tunatamani kujua hasa hisia zako wewe, umelipokeaje hili kama msanii?
Kwa kweli kwanza limekuja kwa mshtuko wa hali ya juu, kutegemea chochote. Nilipata taarifa hizi jana usiku mida ya saa 5 nikiwa nyumbani naangalia TV. Sababu mimi nilipata taarifa kupitia hivyo. Kwa kweli nimeshtuka sana, yaani mpaka hivi bado siamini.
Pengine tunafahamu pia wewe ni msanii, ni moja kati ya watu ambao walikuwa karibu naye hasa katika kipindi cha kampeni zake.
Itakuwaje? Sana sana.
Pengine tunatamani sana kujua katika kipindi ambacho ulikuwa uko naye, pengine kuna kitu gani hasa ambacho utaendelea kumuenzi mheshimiwa?
Nitaendelea kumwenzi kwa uchapakazi wake ambao alikuwa nao. Mara nyingi hakuwahi kuchoka, alikuwa anaamini kwenye kuchapa kazi ndio ambao ingeleta mabadiliko ya nchi yetu, kwa sababu alisema kazi zinatakiwa zifanyike usiku na mchana, hapana kulala. Kama una nguvu inuka, fanya kazi. Hilo ndio ambao nitaendelea kumuenzi, na sana sana kumcha Mungu.
Tunafahamu pia tuko katika kipindi kigumu. Pengine kwa nafasi yako kama msanii, tukupe nafasi ya kuzungumza pia na wananchi. Unawasihi nini hasa katika kipindi hiki tulicho nacho?
Kwa kweli tunamkunda na Mwenyezi Mungu atusaidie sana, atusimamie sana kwenye hili janga zito lilotukuta, msiba mkubwa huu sana sana sana. Katika maisha yangu tangu nimekuwa sijawahi kukuta kiongozi amefariki katikati ya muda wake. Mara nyingi tulikuwa tukiona labda wastaafu tu, lakini hii imekuwa kwa mara ya kwanza katika nchi yetu Afrika. Kwa hivyo amini Tanzania. Kwa ningependa tu kuomba wananchi wenzangu, Watanzania wenzangu wawe watulivu kidogo. Mwenyezi Mungu atatusaidia na atatuvusha salama mpaka hapo ambapo tutakapotangaziwa tutamzika lini rais wetu mpendwa. Basi inshallah tuendelee kumwombea dua na sisi tuwe watulivu zaidi, tusiwe watu wa kuchonganisha, tusiwe watu wa mitandao, tusiwe watu wa kuongeongea maneno ambayo atakuja kuvuruga amani yetu ambayo imelindwa kwa muda mrefu na rais ameipigania sana amani ya nchi yetu. Kwa hiyo ningependa hivyo, tuwe watulivu sana sana sana. Na hiki ndio kipindi ambacho tunatakiwa kuonyeshana upendo wa hali ya juu kuliko kipindi kingine chochote kilichowahi kupita katika nchi yetu.
Asante sana Shilole pia. Asante sana Shilole pia, pole sana kwa msiba.
Asante.
Na nataka muamini wa Tanzania, mna rais wa kweli kweli, jiwe kweli kweli. Sitishwi wala sitishiki. Mimi jukumu langu kwa ajili ya Watanzania ni kuhakikisha ninawavusha Watanzania kutoka mahali pa shida wanaenda mahali pa raha. Ninajua hiyo ndio itakuwa sadaka yangu ya Watanzania.